Mic hapa kwa Mheshimiwa Junet. Junet Mohamed ndio our top dog German Shepherd ambaye tuko nayo hapa. Peana mic hapo. Weka mziki. Wewe DJ, wacha kulala kwa kazi bwana. DJ. DJ.
Ogembo oye! Ogembo oye! Kisii oye! Nikisema ODM unasema tuko tayari. Nikisema tuko tayari unasema Linda ground. ODM! ODM! Tuko tayari? Tuko tayari? Naona leo mmejitokeza. Mmejitokeza kikamilifu. Naona mmejitokeleza kwa fujo. Wangapi wanasema kiongozi ya hapa Kisii ambaye anaenda two term na kwenda president ya Kenya ni Simba Arati? Nione kwa mkono. Simba ni Simba ama sio Simba? Simba ni Simba, sio Simba? Wangapi wanasema Simba ni Simba? Nione kwa mkono. Sasa tuko na wabunge wenzangu wako hapa. Tuko hapa na Fatuma Full Network, mbunge Women Rep ya Migori County. Tuko hapa na Mheshimiwa Catherine Omanyo, ni Women Rep ya huko Busia County na yeye ndio Deputy Secretary General ya chama. Tuko pale na Jadungwe ambaye anatoka Nyakach, anaitwa Mheshimiwa Aduma Wuor, yuko hapa. Tuko hapo na wakili mbunge wa Homa Bay Town anaitwa Peter Opondo Kaluma. Tuko hapo na wabunge wengi sana wako huko nyuma ambaye wamekuja kwa hii sherehe. Amenipiga simu, amechelewa, amesema nifikishe salamu yake hapa Ogembo, Kisii County. Mimi sina mengi la kusema. Tumekuja na baba wetu, tumekuja na party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Wangapi wamekaribisha Dr. Oburu Odinga hapa? Nione kwa mkono. Sisi tumekuja hapa Kisii tukijua ya kwamba hapa ni nyumbani kwa ODM, na vile mnajua sisi tumekuwa katika serikali ya broad base, na wakati tulipatiwa nafasi ya kuajiri watu tuliajiri mtu kutoka hapa Ogembo ambaye anaitwa PS Isaboke, si mnamjua? Huyo alipewa kazi na ODM kupitia President William Ruto. Hatuwezi kusahau watu wetu wa hapa Kisii, na sasa tunataka kufanya mpango ya 2027, na tukienda 2027 kwenda kunegotiate na vyama vingine, tumesema lazima tukue na Wakisii pamoja. Ndio maana tumekuja leo hapa. Tumesema hatuwezi kuacha Wakisii nyuma. Hawa ndio ODM na ODM ni Wakisii. Tukasema lazima tufike hapa Ogembo tuambie hawa kinaraubaga mchana peupe ya kwamba chochote ODM itafanya, itafanya pamoja na Wakisii na waweze wacha Wakisii nyuma. Ya mwisho nataka kusema hivi, nyinyi mnataka kuwa kwa serikali au mnataka kuwa kwa opposition? Wangapi wanataka wakuwe kwa opposition? Nione kwa mkono. Na wangapi wanataka 2027 wakuwe kwa serikali? Nione kwa mkono. Sasa barabara na njia ya kuingia kwa serikali 2027 ni kupitia kwa chama cha ODM. Kuna wengine wanataka tukae kwa barabara, tupige tear gas, tupige viboko, watu wetu wauliwe. Kuna wengine wanataka tukae kwa hii njia. Tunasema shetani, shetani. Chama ya ODM imekuwa upinzani kwa muda mrefu, sasa wamerefuka. Safari hii hawatakaa kwa upinzani, aidha watatengeneza serikali kivyao ama watakuwa kwa coalition ambayo itaunda serikali. Kwa hayo machache, Nimesema Mungu awabariki, hatutawacha nyinyi nyuma, tutarudi hapa tena, tutahakikisha ya kwamba wale wanaenda kunegotiate on behalf of ODM Mkisii iko ndani yake na akuwe kwa meza na alete viti wa Kisii hapa nyumbani. Asanteni sana.